Kama unavyoona wageni wakiwasili kutoka katika kisiwa cha Zanzibar, lengo ni kuja kukutana na wenzao wa Saadani, ikiwa ni kikao maalum kabisa cha kujadili masuala mbalimbali yanayohusika na mambo ya utalii, ikiwa ni pamoja na kuhamasisha utalii wa ndani na nje.
Zanzibar Saadani.
Ephraim Mwangomo ni kamishina msaidizi wa uhifadhi katika hifadhi hii ya taifa ya Saadani, na hapa anazungumzia lengo la kikao hiki mahususi kabisa.
Kipekee tumepata muunganiko na wenzetu wa utalii kutoka Zanzibar, ambapo wametupa fursa ya kushirikiana nao kuiuza Saadani na Zanzibar kama package moja. Sisi hiyo ni fursa adhimu ambayo itatusaidia sana kuiuza Saadani, kwa sababu Zanzibar inapokea wageni zaidi ya 300,000 kwa mwaka, na wageni hao ni wengi na wanakosa sehemu nyingine ya kwenda kutumia siku zao, na kwa jinsi walivyotuhakikishia wao wanatamani hata leo wangewaleta watalii hapa Saadani. Ni vile tu sisi tufanye mazingira ya wale wageni kuja. Kwa hiyo wametushauri tuanzishe events ambazo tutashirikiana nao ili watalii wanaofika Zanzibar waweze kuja hapa Saadani.
Saadani ni sehemu moja pekee, na sisi wa binadamu hatujaundwa kuishi katika miji kama Dar es Salaam au Tanga au Arusha. Na ndio maana utaona watu wengi kama leo hiyo mkutano tunakuwa tuko nayo, watu wako na furaha, sababu akili ya binadamu kama tunarudi sehemu tunamilikiwa na mazingira, inatoa vitu tofauti tofauti ambao zinaenda katika mwili na natufanye tujihisi vizuri, tufurahi maisha.
Mhifadhi mkuu wa hifadhi hii ambaye ni mpya, amekuja juzi, kwa kweli amejitokeza kuonyesha kwamba ana matumaini mapya na moyo mpya kufufua hifadhi ya taifa Saadani, kwa kuwa ametukutanisha na wadau mbalimbali wa kutoa huduma katika hifadhi ya taifa Saadani na wanaoleta wageni katika hapa.
Wadau wa utalii kutoka katika visiwa vya Zanzibar ambao wamehudhuria kikao hiki nao wamekuwa na haya ya kusema.
Boti kutoka Zanzibar kuja TANAPA almost ni lisali moja, na ikizidi pengine kama bahari kidogo imechafuka na dakika 15. Kwa hiyo huo ni muundombinu ambao unaturahisishia sisi, tunaweza kukaa pamoja na TANAPA kupitia Saadani. Wao watatengeneza package, watatupa sisi na sisi tutaziingiza sasa kwenye platform yetu ya ZATO. Tutawaambia members wetu kuhusiana na Saadani, nini kipo Saadani, nini kuna kitu maalum ambacho kipo Saadani sehemu nyingine huwezi kukipata, ili waweze kuja kwenye hii hifadhi ya Saadani kwa urahisi zaidi.
Leo kwanza tumefurahi sana, tumepata nafasi ya kuja kuitembelea Saadani. Wengi wetu tulikuwa Saadani hatuijui, yani just Saadani tunauza tu. Ndo kama vile nimekwambia, ni sometimes namkimbia mgeni kwa sababu ya maswali, kwa sababu Saadani siwezi kuichambua yote, lakini leo nimekuja Saadani, nimefurahi sana. Kwanza nimetumia usafiri wa boti, na mimi nilikuwa najua nauza na kwa usafiri wa flights tu, lakini wana boti pia.
Tumekuja Saadani kwa mara yetu ya kwanza, kwa hiyo ni jambo zuri. Asante sana kwa ZATO na SANAPA au TANAPA pia kwa kutukaribisha Saadani. Ya, tumetumia usafiri wa boti kutoka Zanzibar mpaka hapa. It was such a nice experience. Boti ilikuwa nzuri, tofauti ya kutoka tu Zanzibar na kwenda Dar.
Na mtazamaji, kikao hiki kimemalizika ambacho kimewakutanisha wadau wa utalii kutoka visiwa vya Zanzibar, lakini pia wamekutana na uongozi wa hifadhi hii ya Saadani wakijadili masuala mbalimbali kama ulivyojionea. Lakini lengo la kikao hiki ni kufungua fursa mbalimbali na kuzitangaza fursa zilizopo katika hifadhi hii ya taifa ya Saadani, ili basi kuweza kuendelea kuvuta watalii kutoka maeneo mbalimbali, wakiwemo watalii wa ndani lakini pia watalii kutoka nje. Kutoka katika hifadhi hii ya taifa ya Saadani, mimi ni Kazwika Juma wa Tanga Television.